Familia ya Erickson Mutisya, kijana aliyeuawa wakati wa maandamano ya GenZ mwaka 2024, imefanya ibada ya ukumbusho nyumbani kwao kule Kisekine katika kaunti ya Machakos, miaka 2 tangu kifo chake. Familia inasema kwamba bado haijafidiwa licha ya serikali kuanza mchakato wa fidia ama kufidia familia zilizopoteza wapendwa wao. Watetezi wa haki za kibinadamu wanasema sheria inafaa kubadilishwa ili afisa wa polisi anayehusika na mauaji ya waandamanaji awajibike binafsi. Lektin Odera kutoka Machakos sasa anaarifu.
Licha ya miaka 2 tangu kifo cha Erickson, familia bado ina makovu mazito.
Tunaona vizuri hakukuwa na mawe na hakukuwa na chochote. Mimi nashangaa kwa nini au huyo askari alijitoa na akampiga risasi.
Hii leo wamefanya makumbusho yaliyosheheni kumbukizi za kijana wanayesema alipenda kujitolea.
Venye tuliishi na yeye si venye tunaishi hivi leo. So it was a loss to us.
And all the police officers who committed the atrocious act of shooting down a young man dead should be jailed rather than even being taken to court.
Nyumbani Kisekine, familia na marafiki walipanda maua kwenye kaburi lake. Wazazi wengine waliopoteza wanao, akiwemo mamake Rex Masai, waliungana na familia katika safari ambayo bado wanahisi ni kidonda kibichi kisichopona kwa urahisi. Mamake Erickson anasema licha ya serikali kuanza kutoa fidia kwa familia zilizoathirika, wao hawajapokea chochote.
Kuna familia nyingi hazijapata compensation. Tunasikia kuna wenye wamepewa na wengine hawajapewa. Kwa hiyo sisi kama familia bado hatujapata compensation. Kwa hivyo wale walikufa 2050 wote wazazi tunakuanga kimoja, na kwa hivyo hakuna mmoja amekompensatiwa.
Na alikuwa mtiifu vile alitii akienda maandamano. Alitii kwa sababu alibeba chupa na akabeba maji na bendera. Hatukumuona na kitu ingine.
Kaburi lililopandwa maua linaonyesha kumbukizi nzito kwa mwanao, lakini pia linawapa matumaini kwamba alikuwa kijana mwenye maadili. Babake anakashifu serikali kwa utepetevu.
Mnasema mtatulipa 3 million 500,000 150, na naona mwisho ni kama 50,000. Sasa hiyo itaendelea kufanyika mpaka lini?
Electino Dera, NTV, Machakos.